Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhamid Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zimwendee yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na waliofuata mwenendo wake mpaka siku hiyo ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, kuna neno ambalo mtu akiambiwa mara nyingi sana huwa anakasirika. Ni neno lidogo sana, lakini mtu akiambiwa nalo tu huwa anakasirika. Alikuwa tizameni wale ambao waliopita kabla yetu. Wale ambao waliopita kabla yetu walikuwa wakiambiwa maneno, wakiambiwa hili neno imani zinaongezeka. Wazama hizi akiambiwa hili neno wanakasirika. Alikuwa Yahudi mmoja. Huyo Yahudi yeye alikuwa na haja kubwa sana, na alikuwa yuko katika zama za Harun al-Rashid. Sasa wanasema wanachuoni, alikuwa akiwa anaenda kwa Harun al-Rashid ili amkidhie haja yake mwaka mzima na hampati Harun al-Rashid. Na sote tunavyojua Harun al-Rashid alikuwa ni kiongozi mkubwa. Sasa siku moja akasema, lenye kuwa liwe, mimi nataka nende kwa Harun al-Rashid nionane naye. Akawa ameenda mpaka kwenye geti ya Harun al-Rashid, akawa amesimama, akawa ametulia hapo, akasema mpaka Harun al-Rashid ndo nionane na Harun al-Rashid, alafu ndo nitafika natoka. Subhanallah. Bahati nzuri ameikaa, ameikaa, amengojea. Bahati nzuri Harun al-Rashid akawa ametoka na msafara wake. Alipokuwa ametoka, wakati alipokuwa ametoka Harun al-Rashid, yule mtu akawa amemkimbilia ambaye ni Yahudi, akawa amemkimbilia Harun al-Rashid, akawa fawaqafa, akawa amesimama baina yadai, akawa amesimama mbele yake. Wakati alipokuwa amesimama mbele yake, akamwambia neno lizito sana, na ambayo ndio itakuwa ni darsa yetu ya leo. Akamwambia, ya amiril mu'minin, ewe kiongozi wa waaminifu, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Harun al-Rashid alipoambiwa ittaqillaha alifanya nini ndugu yangu? Harun al-Rashid alipoambiwa muogope Mwenyezi Mungu, yeye alifanya nini? Harun al-Rashid alipoambiwa ittaqillaha, na ni kiongozi, fanazala min dabatihi fakharra sajida, akawa Harun al-Rashid akawa ametoka juu ya kipandwa chake, akawa mpaka amefika katika juu ya ardhi na akawa ni mwenye kusujudu. Aliposujudu akainua farafaa rasahu, akawa ni mwenye kuinua kichwa chake, alafu akawaambia wale watu ambaye ni wafanyakazi wake, akawaambia mumkidhie haja zake. Walipomkidhia haja zake, Harun al-Rashid akawa ameendelea. Na sisi wote tunavyojua wapambe huwa hawakosi maneno. Subhanallah, Harun al-Rashid alipoenda katika mambo yake, aliporudi akawa ameambiwa ya Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wa waaminifu, nazalta an dabatika liqauli Yahudi, ewe Amiri al-Mu'minin, umetoka juu ya kipanda chako kwa sababu ya neno la Yahudi. Yani tukuambiwa tu na Yahudi ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, ndo ukateremka kutoka katika kipanda chako. Subhanallah. Harun al-Rashid aliwaambia nini hawa? Akawaambia, wallahi mimi sijateremka kutoka juu ya kipanda changu kwa sababu ya neno ya Yahudi, la bal dhakartu qawla Allahi azza wa jal, bali nazaltu, bali nimetoka, nimeteremka kutoka katika kipandwa changu kwa sababu la neno la Allah subhanahu wa ta'ala.
Aliposema wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil-ithm. Nimekumbuka neno ya Mwenyezi Mungu aliposema wa idha qila lahu ittaqillaha, na pindi wanapoambiwa neno ittaqillaha, mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya nini? Akhadhathu al-izzatu bil ithmi, bali wanafika wanachukua nguvu zao ama cheo chao kwa kufanya nini? Madhambi. Yani mtu akiambiwa ittaqillaha, badili ya kuyaacha yale ambayo anayoyafanya, bali ndo unaona anayaendelea yale madhambi ambayo mtu anayokuwa anafika anachukua cheo chake kufanya madhambi. Subhanallah, akafika anasema, na mimi nilikumbuka hilo neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema pindi wanapoambiwa ittaqillaha wanaendelea kufanya madhambi, na mimi nikakumbuka hilo neno. Bali Mwenyezi Mungu akasema wale ambao wanaoambiwa ittaqillaha na wasimwogope Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema fahasbuhu jahannam, hao mashikio yao ni moto wa jahannam, wala bi'sal mihade. Ndugu zanguni katika iman, tizameni hili neno. Wengi tukiambiwa tunakuwa tunalidharau, na ambayo hili neno hili aliambiwa hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Ahzab. Allah anasema, anamwambia Mtume Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Mwenyezi Mungu anasema, ewe Mtume Muhammad, ewe nabii, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, na wala usimtii kafiri na wanan, na wala usiwatii makafiri na wanafiki. Mtume Muhammad aliambiwa hilo neno ittaqillaha. Leo ni mara ngapi wewe unaambiwa ittaqillaha na unaendelea kufanya yale ambayo unayoyafanya? Ni mara ngapi? Tizameni wale ambao waliopita kabla yetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kukutana na mtu ambaye walikuwa naye katika Maka, akawa amemkumbusha. Zama hizo Umar ibn al-Khattab alikuwa ni kiongozi, ni kiongozi wa Waislamu wote. Subhanallah, yule jamaa akamwambia, ewe Umar ibn al-Khattab, ni wewe? Anta Umar, anta Umar, ni wewe Umar? Kunta kadha wa kadha, wewe ulikuwa hivi, ulikuwa ukienda kukusanya kuni, ukiwauzia watu, ukichunga mambuzi yako. Leo wewe ni kiongozi wa Waislamu. Wakati alipomsifia hayo yote, akafika anamwambia, ya Omar, ewe Omar, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Tazameni Omar ibn al-Khattab alipoambiwa ittaqillah alifanya nini kama kiongozi? Na si yote tunavyojua, Omar ibn al-Khattab alikuwa ni mkali, alikuwa anatisha. Lakini Omar ibn al-Khattab kwa kumuonesha ya kuwa kama yeye ni dhalili na ni mja wa Allah, akafika na teremka chini na akaweka shavu lake kwenye udongo, akaweka shavu lake kwenye udongo, maanake anamuonesha ya kuwa kama yeye ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi wakiambiwa ittaqillaha wanaendelea? Leo ni wangapi ambao wakiambiwa ittaqillaha hawaachi kufanya yale ambao wanaoyafanya? Ni wangapi? Wallahi ndugu zanguni katika iman, pindi unapoambiwa ittaqillaha, wallahi kuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kumwogopa, kuwa na hofu na hilo neno, kwa sababu liko ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni huyu kijana hao ambaye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum. Tizameni hao watu watatu ambao waliosafiri, mahalu shahid, walipoingia katika pango lile, maskini ya Mungu, pakatokea jiwe likubwa likawa limeziba pango lao. Wakati lilipoziba pango lao, yule mmoja akasema hakuna kitu ambacho kitakachowaokoa kutokana na hii shida ambayo tuko nayo isipokuwa ni nini? Isipokuwa tutawasal kutokana na matendo yetu mazuri.
Wa kwanza akaanza kusema kuhusiana na wazazi, mahalu shahid. Ule kijana wa pili akasimama baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, manake akaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ambaye alikuwa ni binti wa babangu mdogo, nilikuwa nikimpenda mapenzi yaliyokuwa makubwa, na mimi nilikuwa nataka tufanye naye uchafu. Siku moja nikawa nimemtaka, nimemwambia tufanye naye uchafu, akawa amekataa. Ya Rabbi, wakati nilipomwambia tufanye naye uchafu akakataa, akawa ameondoka zake. Imepita miezi kadhaa, subhanallah, yule mwanamke akawa ni mwenye haja, ana haja na anatafuta asaidiwe. Sio tunavyojua wanawake wakiwa na haja wanakuwa na matatizo, wanajiachia. Yule mwanamke akawa ametafuta msaada, akaona wapi amekosa, akaona sina sehemu ya kukimbilia isipokuwa niende kwa ndugu yangu. Akawa amekuja kwangu, ambaye akawa ameenda kwa yule kijana. Kwenda kwa yule kijana, maskini ya Mungu, yule kijana akamkumbusha, akamwambia, unakumbuka muda mrefu nilikuwa nakwambia unipe kitu fulani unakataa. Sasa hivi ili nikukidhie haja zako na wewe nikidhie haja zangu, nipe nikupe. Yule mwanamke kutokana na haja akasema sawa, mimi niko tayari. Akawa amemkubalia. Wakati alipokuwa amemkubalia, subhanallah, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kunukuu yale maneno yule kijana, anasema falamma qa'atu baina rijlaiha, pindi nilipokuwa nimeikaa baina ya mapaja yake, ya miguu yake, kijiko kimebakia kiingie ndani ya kikombe. Niambie, yani manake hapo, yani alishafanya kila kitu, yani yani kila kitu imebakia kijiko kiingie ndani ya kikombe. Falamma qa'adtu baina rijlaiha, pindi alipokuwa na anasema pindi nilipokuwa nimekaa juu ya mapaja yake, aliambiwa neno ambalo sisi wote tunalipuuza. Aliambiwa ittaqillaha. Yule mwanamke akamwambia ittaqillaha, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafudda alkhatama illa bihaqihi, na usivai pete isipokuwa kwa haki yake. Manake usivunje ubikra isipokuwa kwa ndoa. Imwogope Mwenyezi Mungu. Tizama, yuko baina ya mapaja yake mawili, anataka afanye uchafu wake, lakini ameshaambiwa ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya nini ndugu yangu? Wewe kama wewe ungefanya nini? Ungesema toa imani yako hapa, unaniletea letea imani yako, kwani dini imeshukia kwako? Lakini yeye hajafanya hayo, akafika anatoka juu ya mapaja yake, lakini kwa kusikia nini? Neno ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akawa anasema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Kwa ndugu zangu ni katika imani, aya nyingi sana zimeeleza ya ayuha nasu taqullaha, ya ayuha alladhina amanu taqullaha. Kwa hiyo ni neno ambalo ni la muhimu sana, mtu ambalo akilisikia hilo neno inapaswa ajirejee nyuma, aache yale ambayo anayoyafanya kama ni madhambi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.